Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Leo tunaadhimisha sherehe ya mwili na damu takatifu sana ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sherehe hii ilitakiwa tuifanye siku ya Alhamisi Kuu, lakini kwa vile tayari tulikuwa tunaanza maadhimisho ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, basi Mama Kanisa ameona atupe nafasi Jumapili baada ya Utatu Mtakatifu ili tuweze kutoa shukrani kubwa kwa zawadi ya Yesu mwenyewe kutuachia Ekaristi Takatifu kwa kumshangilia, kumwabudu na kumtukuza. Ndiyo maana baada ya misa hii tutafanya maandamano kwa nyimbo, kwa sala zetu za kuabudu na kumshukuru Mungu kwa zawadi ya Ekaristi Takatifu. Siku ya Alhamisi nilikuwepo katika mji mmoja unaitwa Vienna katika nchi ya Austria, Ulaya, na nilihudhuria ibada ya misa takatifu na maandamano kwa sababu wenzetu waliadhimisha siku ile ya Alhamisi. Nimeona imani iliyokuwepo katika uwepo wa Yesu katika Ekaristi Takatifu. Kwa nini tunapiga magoti mbele ya Ekaristi Takatifu? Ni kwa sababu tunaamini kwamba Yesu yumo ndani ya, sio ndani ya tabernakulo, ndani ya, kwa sababu ndani ya tabernakulo kuna Ekaristi Takatifu, na ndani ya Ekaristi Takatifu Yesu mwenyewe yumo kwa uhalisia wake, sio kwa maumbo tu, kwa uhalisia wake Yesu yumo ndani yake. Mnakumbuka miaka michache iliyopita kulitokea tukio baya sana la kuinajisi Ekaristi Takatifu katika parokia ya Modeko. Tabernakulo ilibomolewa ikavunjwa, wakamwaga mwaga hostia takatifu, wakaiba zile siborio. Nilipoitwa kwenda kuangalia, nikakuta hapo chini ya tabernakulo ambayo imevunjwa, imebomolewa, wakina mama kama watatu wanne wamelala chini, yani hawajiwezi, yani kama utafikiri wamezirai kabisa. Yani badala ya kuangalia tabernakulo iliyobomolewa, nikawa nawaangalia wale kina mama na nikashangaa. Lakini sikushangaa kwa sababu hawa kina mama walikuwa wamekuwa hopeless, walikuwa yani ni kama yani wamekata tamaa kwamba sasa wamemuiba Bwana wao ambaye ndiyo matumaini yao. Hilo tendo lilinifanya niwe na tafakari nzito zaidi kuliko ile niliyokuwa nayo. Wanagaagaa chini ya tabernakulo, naonyesha hapa lakini sio hii, ni kule Modeko. Wanagaagaa chini ya tabernakulo ambayo imebomolewa, hostia zimemwagwa chini, siborio zimeibiwa. Ni tendo la imani kubwa sana. Hawa kina mama wasingegaagaa pale chini. Ni kwa sababu ya imani walio nayo kwa Ekaristi Takatifu kwamba Yesu yumo ndani yake. Hivyo Ekaristi Takatifu ni fumbo la kuliamini, kama alivyosema Baba Mtakatifu marehemu Benedikto wa 16 kwamba Ekaristi Takatifu ni fumbo la kuliamini, ni fumbo la kuliadhimisha na ni fumbo la kuliishi. Tunajikumbusha juu ya imani yetu katika uwepo halisi wa Yesu katika Ekaristi Takatifu. Ndiyo maana Mtakatifu Thomas wa Aquino alitunga wimbo ambao mpaka leo tunaimba kila mara tunapofanya ibada ya kuabudu Ekaristi Takatifu. Tunaimba na hata leo tutaimba. Labda inaweza ikawa sio tu ni hii, lakini maneno yatakuwa ni haya haya. Sakramenti kubwa hiyo twaheshimu kifudi. Sasa sijasema mwimbe. Tunaiheshimu Ekaristi Takatifu. Tunamwabudu Yesu kifudifudi kwa sababu ya imani tulio nayo katika Ekaristi Takatifu. Wimbo ule unaendelea unasema, na sheria ya zamani ikomeshwe na hiyo. Hiyo sheria ya zamani ambayo inatakiwa ikomeshwe ni ipi? Sheria ya zamani ambayo inatakiwa ikomeshwe ni ipi? Ni wazazi wetu, wazee wetu zamani walikuwa wanaabudu miti, walikuwa wanaabudu sijui mapango, walikuwa wanaabudu sijui mizimu, walikuwa wanaabudu sijui yani mambo ya ajabu. Sasa Thomas wa Aquino anatuambia sheria hiyo ya zamani ikomeshwe. Maana yake nini? Tunaye Yesu wa Ekaristi, huyu ndiye wa kumwabudu. Tuache kuabudu miti, tuache kuabudu sanamu, tuache kuabudu mizimu, tumwabudu Yesu wa Ekaristi Takatifu. Wimbo huo unaendelea kusema, yafichikayo machoni. Hebu malizieni. Yafichika hayo machoni. Yaani machoni mwetu tunapopokea Ekaristi hatumuoni Yesu, ila imani tu huyaona. Nilimkomunisha mtoto mmoja siku moja, akapokea Ekaristi Takatifu, akafumba hivi, akawa anaondoka nayo. Kamwambia katekista, hebu mfuatilie huyo anakwenda nayo, mbona hajala? Hebu mfuatilie. Akamfuatilia mpaka mwisho alikokuwa. Akamuuliza, we kula hiyo, kwa nini umeshikilia? Kwa nini umeshikilia hiyo? Akasema, mimi nataka kwenda nayo nyumbani nikamtazame Yesu, nikamwangalie. Akamwambia, komunika sasa hivi, komunika hapo. Mtoto yule alikuwa na fikra nzito kwamba nataka yani wanasema Yesu yumo humu, mimi nataka nikamwangalie nyumbani. Wanasema yuko humu humu, nataka kwenda naye. Kwa hiyo alifumba akaenda nayo. Kumbe unaona yafichika machoni mwetu, lakini imani tu ndiyo huyaona. Tunaamini juu ya uwepo wa Yesu Kristo, si kwa sababu tunamuona physically, ila kwa imani yetu tunaamini kabisa Yesu yumo ndani ya Ekaristi Takatifu. Hivyo basi, ndugu zangu, leo tunakumbushwa juu ya imani yetu, juu ya uwepo halisi wa Yesu katika Ekaristi Takatifu. Lakini sakramenti hii ya Ekaristi inaitwa ni sakramenti ya umoja. Ni sakramenti ya umoja kwa sababu Yesu Anaungana na Mkristo yoyote anayempokea, wanakuwa kitu kimoja. Yeye mwenyewe alisema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu nami ndani yake. Maana yake nini? Muumini anayepokea Ekaristi Takatifu anaungana na Kristo, wanakuwa kitu kimoja. Lakini umoja huo hauishii kati ya muumini yule anayepokea na Yesu peke yake. Umoja ule unaendelea kwetu sisi waumini wote, kwa sababu sisi sote tunampokea Yesu huyo huyo mmoja. Kwa hiyo anatuunganisha sisi, anatufanya kuwa wamoja. Kumbe hii sakramenti ni sakramenti ya umoja. Vile vile sakramenti hii ya Ekaristi Takatifu ni sakramenti ambayo inatusitawisha, ni sakramenti ambayo inatufanya tukue kiroho, kama tunavyokula chakula cha kawaida kinatusitawisha, tunakuwa na afya ya mwili, tunakuwa, tunakomaa. Vivyo hivyo Ekaristi Takatifu ni chakula cha kiroho, kinatusitawisha, kinatuimarisha, tunakomaa kiroho, tunakuwa kiroho kwa kupokea Ekaristi Takatifu na kwa kustahili mara kwa mara, tunakuwa kiroho, tunasitawi kiroho. Sasa unaweza ukaniuliza, mtu anayepokula chakula cha kawaida anastawi, anakuwa kabisa, unamwona anabadilika baada ya miaka miwili mitatu amekuwa kiroho. Tutamjuaje mtu kama amekuwa kiroho? Tutamjuaje mtu kama amesitawi? Ni ngumu kidogo kupima hilo, lakini mi nafikiri sio ngumu, ni rahisi sana kulipima hilo. Mtu ambaye anasitawi kiroho ni rahisi kumuona. Mtu anayepokea Ekaristi Takatifu na kwa kustahili anasitawi kiroho, ni rahisi kumjua, kwa sababu utamjua kwa matendo yake, utamjua kwa maneno yake. Utamuona tu huyu mtu ni mkarimu, utamuona tu huyu mtu ni mwema. Huyu utajua tu kwamba huyu mtu amekuwa kiroho, mtu huyu amesitawi, anasitawi kiroho kwa maneno yake, kwa matendo yake yaliyo mazuri, kwa tabia yake ya kukemea maovu, kwa tabia yake ya kuwatendea mema watu wengine. Utajua huyu mtu amekomaa, amesitawi kiroho. Kumbe tunapopokea Ekaristi Takatifu ni lazima tubadilike, ni lazima tuoneshe kwamba kweli inatubadilisha, inatufanya kuwa watu bora zaidi kuliko tulivyokuwa nyuma. Hivi mara nyingi watu mbona tunasema fulani ana roho mbaya kweli. We umeiona roho yake? We fulani ana moyo mbaya. Au wengine wanasema hana moyo. Mtu kama hana moyo angeishi? Bila moyo mtu taishi? Lakini watu tunasema huyu hana moyo kwa sababu hatuoni kwamba huyu amekuwa kiroho. Hana moyo kwa sababu kiroho yani ni kama amekufa. Kama amekufa kabisa kiroho. Kwa hiyo hana moyo. Maana yake nini? Si mtu mwema, ni mtu mbaya. Ndio maana ya kusema kwamba huyu ana roho mbaya. Roho mbaya wewe umeipimaje? Una kipimo gani cha kupima roho yake mbaya? Si kwa sababu ya kuona matendo yake, ni kwa sababu ya kuona matendo yake mabaya unatambua huyu ana roho mbaya, huyu ana moyo mbaya, huyu hana moyo. Lakini Mara nyingi tunawaona watu wema na wazuri na tunasema, huyu bwana ana roho nzuri kweli. Umeipimaje? Huyu ana moyo. Ana moyo wa kujitolea. Huyu, yani maana yake huyo mtu amestawi, anastawi kiroho. Na tunasitawi kiroho ni kwa sababu ya kumpokea Yesu katika Ekaristi Takatifu. Ni sababu ya sisi kumfuata Kristo kiaminifu. Kumbe leo tunakumbushwa tuwe tunasitawi, tusipokee tu Ekaristi Takatifu afu tukabaki vile vile. Tusibaki kama jiwe ambalo liko kwenye maji, kila siku maji yanapita, lakini bado jiwe lile liko chafu kabisa, halijatakata. Kwa hiyo sisi tubadilike, kwa sababu tunampokea Yesu na anatusitawisha kiroho. Tuoneshe usitawi wetu wa kiroho katika maisha, katika maneno, katika matendo yetu ya kila siku. Tumsifu Yesu Kristo.